Mashindano ya CRDB Taifa Cup ambayo yanafanyika hapa Dodoma. Imekuwa ni mara kadhaa yanaletwa Dodoma, lakini kulikuwa kuna kutokufanyika kwa takriban nafikiri miaka miwili hapo nyuma. Unahisi kwa jinsi alivyorudi sasa hivi, kipi ambacho kimepungua au kipi ambacho kimeongezeka kwenye mashindano haya?
Cha kwanza mkoa wa Dodoma na upande wa mpira wa kikapu ni mkoa ambao una mapenzi mazuri sana. Ndio maana unaweza ukaona kwa mfano mara ya mwisho wakati unafanyika hapa, mimi nilikuwa ni moja ya washereheshaji kwenye hayo mashindano. Zaidi ya watu 2000 waliweza kuwepo hapa katika viwanja vya Chinangali. Kwa kurejesha tena haya mashindano ni wakati ambao tumeweza kuona kwamba watu walikuwa wamemiss mashindano haya, lakini pia ni mkoa ambao hata yakifanyika mashindano ya Taifa Cup ni rahisi hata kwa mikoa mingine kuweza kufika kwa wepesi. Ni katikati ya nchi na kuna namna ambavyo hata timu watu kwenye maradhi wanaweza ikawa ni upande wao mzuri kabisa kuweza kupata. Tofauti walivyoyapeleka mashindano mfano katika mkoa wa Tanga, moja ya complaints nyingi zilikuwepo kwamba sehemu za watu kufikia na mazingira mengine akawa sio rafiki watu kuweza kuonyesha ule ubora waliokuwa nao. Kwa hiyo kwa kuyaleta Dodoma nadhani ameleta sehemu yake, na ningeweza kuwa kwamba waseme tu kama inavyokuaga Dodoma kuweza kuhost mashindano ya Taifa Cup kila mwaka, ingekuwa ni hivyo basi, ingekuwa kila mtu anajua kabisa kila mwaka ukifika nijiandae kwenda Dodoma kwa ajili ya mashindano ya Taifa Cup.
Kwa upande wako sasa, kushiriki wa timu chache kwenye mashindano haya pengine imeongeza chachu, kuna kitu ambacho kimepungua?
Of course kumekuwa na watu wakisema kwamba mashindano ya Taifa Cup mara nyingi Dar, Mbeya wamekuwa kichwana sana kuweza kuchukua kombe hili ambalo linaandaliwa na CRDB, lakini kwa upande wangu kwa kuwa na timu chache kumefanya sasa kuna mikoa iweze kufanya vizuri. Mfano mzuri mkoa kama wa Kigoma, kwa Taifa Cup zingine Kigoma kwa mtegemea akiweza kufanya vizuri. Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba kilichotokea kwa mikoa mingine kutoweza kushiriki basi inaweza ikawa ni chachu, mashindano yakawa mazuri, na kama tulivyokusikia zawadi ni kubwa sana, zimeweza kuboreshwa na tutategemea kuweza kuona kila anayepata nafasi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba anaitendea haki. Kwa hiyo pia hii ni wake up call pia kwa TBF kuweza kuhakikisha kwamba mashindano yanazidi kuwa bora sana, kwa sababu ukiweza kuangalia crowd hii ya watu, ingekuwa kwa watu wazuri wa marketing wangeweza kuibadilisha hii crowd ya watu kuweza kuwa pesa zaidi. Kwa hiyo ni nafasi bado kwa basketball. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Naibu Waziri ni mpenzi wa mpira wa kikapu. Mheshimiwa Waziri pia wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro pia naye ni mpenzi wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo bado kwa wanakikapu wenyewe wanahitaji kuweza kuhakikisha wanakinyanyua kikapu chao kuweza kukifanya kubadilika kutoka hapa kilipo kwenda kwenye level nyingine.
Pengine mashindano haya kwa jinsi unavyoyatizama, kuna uwezekano wa kuwa na chachu ya utengenezaji wa timu bora ya taifa ambayo ina uwezo wa kutuwakilisha kwenye mashindano mengine huko.
Of course kwenye timu ya taifa ni chachu kwa mashindano ya Taifa Cup, japokuwa timu ya taifa inatengenezwa na ile NBL, National Basketball League. Na National Basketball League ni ligi ambayo kila mchezaji wa kikapu anatamani kucheza. Kwa ndo mara nyingi wachezaji wa timu ya taifa wanatoka pale. Kwa hiyo Taifa Cup ni chachu, yani nature yake ni kama kuadhimisha mashindano ya kikapu katika nchi yetu ya Tanzania.
Na tayari Dodoma imeingia hatua ya fainali. Pengine kesho mechi unaitizamaje kwenye fainali ambayo wameingia Kigoma na Dodoma?
It's a tough game, na unajua nature basket huwaga ni series. Labda unaweza kufunga game 1, game 2, game 3. Kwa hiyo kwa siku ya kesho is a win or go home. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwa Dodoma na Kigoma, kwanza kutakuwa kuna bonge moja la bato, ndugu wawili Omari Sadiki na Baraka Sadiki. Kwa watu wanataka kuweza kuona hiyo bato itakuwaje. Na upande mwingine kuna baadhi ya maeneo Dodoma, kwa mfano hata game ya leo kuna wakati waliweza kusizi, lakini baadaye game wakaweza kuamka na kuja kuimaliza game. Kwa hiyo kesho game itakuwa iko very tough. Na hii inakuwa ni mara ya pili pia Dodoma anaingia finali. Kwa sababu mashindano yafanyika Tanga aliingia finali akapoteza, na mashindano mwaka huu ameingia finali akiwa yuko katika uwanja wake wa Dodoma. Labda ile home ground advantage inaweza ikambeba kuweza kumfunga Kigoma, lakini Kigoma wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wanaanza na wanaotokea bench. Unajua kwenye basket wale wanaoanza wanaweza kukupa kile kilichokuwa bora, lakini kama una bench nzuri inaweza kukutelea changamoto na usiweze kuiwin game.
Nakumbuka hata kwenye mechi ya uzinduzi ambayo ilifanyika hapa walikuwa ni Kigoma na Dodoma, na Dodoma walipoteza mchezo huo. Kesho inaenda kuwaje?
Game hilo, yani kwenye basketball game iliyopita ni game iliyopita, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza game ya kesho ni fainali, na fainali huaga ina aina yake ya kucheza. Unajua watu wengi wanaweza wakawa wanaonaga kwamba kwenye mpira wa miguu na kikapu michezo inafanana, inaweza kaa approach nzuri ya mwalimu ikamfanya mwalimu kuweza kufanya nini, kuweza kushinda mechi. Mfano siku ya leo kuna mchezaji kwa anaitwa Jonas, kwenye kota ya mwisho kaingia endo ka score point 9 na ambazo zimetengeneza tofauti, lakini wakati huo mwalimu alikuwa kamfanya nini, kamweka bench. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya benchi la Dodoma na benchi la Kigoma ndio inaweza ikatengeneza timu moja kushinda ama kutoweza kushinda.
Mechi ya leo ilikuwa tough sana na kesho wanakutana Kigoma na Dodoma ambao pia wametumia nguvu nyingi, nafikiri pia watakuwa wamechoka, wanahitaji muda wa kupumzika, lakini kesho wanaenda kucheza. Unafikiri kuna utamu wowote ambao utakuwepo kwenye gemu hiyo?
Kesho utamu utakuwepo, ni fainali, kuna pesa sawa, na kuna maisha mengine na kutengeneza historia. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini kwenye makaratasi Kigoma anaonekana yuko vizuri, lakini Dodoma pia anaweza akawa na faida ya kuwa nyumbani. Lakini yote katika yote, kila mtu ametoka ataenda kupumzika. Kwa hiyo yule atakayejitunza leo vizuri, kesho anaweza akaamka na game nzuri.
Pengine kutokuwa na idadi kubwa ya wadhamini kwenye mashindano haya kunaweza kukasababisha mashindano yasinoge hapo mbeleni.
Kwa sababu kuna wakati kuna wadhamini zaidi ya 13. Kwa hiyo ni wakati ambao inaweza ikawa wadhamini wengine kupata nafasi ya kuja kuwekeza kwenye basketball, lakini ni mchezo ambao uko open na mazingira yake ni rafiki kwa ajili ya kuweza kuwekeza, na kikubwa ni kuweza kujua unahitaji kuinvest nini.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.